Nilipokuwa nikija nimeuona uwanja, nimeuona pia muda aliopewa kandarasi wa kufanya mobilization. Muda wa kufanya mobilization alitakiwa awe ameshamaliza, lakini waziri ameeleza na chief executive kwamba anaidai serikali zile 10% na baadaye 15% ya fedha ambazo alitakiwa kulipa kwa ajili ya mobilization. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Waziri, umeshaongea na waziri mwenzako wa fedha? Wote wanakaa Dar es Salaam, eneo moja, wangeweza hata kutembea kwa miguu, wakaambizana kwamba kule anadai hela tunatakiwa kumlipa mobilization. Amenambia na Mungu ni shahidi kwamba hajaongea naye kwa mdomo. Hilo nalo huwa ni tatizo la baadhi ya mawaziri wangu kutowasiliana, kwa sababu nina uhakika angekuwa amewasiliana naye, si ajabu ile 10% au 15% ingekuwa imetoa. Sasa kwa sababu hawajawasiliana, mimi leo naagiza wewe waziri na waziri wa fedha, ndani ya siku 5 hizo fedha ziwe zimeshafika hapa 15%. Ndani ya siku 5, kwa sababu fedha hizo ninajua zipo. Sasa kwa nini hajaletewa contractor? Lakini nimwambie na contractor, kwa sababu kazi zake alizozifanya Mwanza sio nzuri sana, na ninashangaa kwa nini walimpa hapa kazi. Performance ya contractor Mwanza haikuwa nzuri, pamoja na kwamba anakaribia kumaliza, nafikiri yuko 98%, lakini alisuasua sana, akawa naomba na malipo mengine ambayo hakuyafanyia kazi, akishirikiana na TAA. Mengine ni siri za chunguni. Sasa nataka nimwambie contractor, atakapozipata hizi fedha, 10% ni bilioni 4.5, 10% na 15 ni bilioni 7.5, si ndio? Almost hivyo. Ninyi mpeni 15%, wala msimpe 10%. Mpeni hizo bilioni 7 apewe ndani ya siku 5, na ole wake asifanye kazi, haki ya Mungu atakoma mwenyewe. Nataka akishapata hizo fedha ndani ya siku 5 afanye kazi usiku na mchana.